You see, moja ya vitu vinavyoonyesha ukomavu wako kama mwana wa Mungu ni pamoja na kuweza kutuliza dhoruba kwenye moyo wako. Moyo wako unapopigwa na mawimbi, unapopigwa na dhoruba, umejifunza kuunyamazisha ule moyo usihangaike. Kwa nini? Kwa sababu ni moyo uliotulia tu ambao hauna dhoruba wenyewe ndio unaoweza ukatuliza dhoruba zinazomzunguka huyo mtu. Watu wengi wanajaribu kutuliza dhoruba zinazotokea kwenye maisha yao na wanashindwa, kwa sababu wanajaribu kuziaddress zile dhoruba na kuzitafutia majibu, wakati zile dhoruba zimeshaingia kwenye mioyo yao. Mioyo yao ina dhoruba, hawana pumziko, hawana utulivu, they are not calm in their spirits. Jifundishe kuunyamazisha moyo wako katikati ya dhoruba zinazotokea. Hakikisha ile dhoruba imebaki nje, isiingie kwenye moyo wako. Utulivu ule wa moyoni utunze, ile amani ya moyoni itunze, bila kujali mambo ni makubwa kiasi gani. Ushasikia wanasema maji yanayozamisha boti sio yanayoipiga kutoka kwa nje, ni yaliyofanikiwa kuingia ndani. Majanga yenye nguvu ya kukumaliza sio yanayotokea nje, ni yale ambayo yalipotokea nje yalifanikiwa kuingia moyo wako. Moyo wako ukaingia baridi, ukaingia barafu, ukaanza kujikuta hauna energy tena, hauna nguvu tena. Moyo wako ukakubaliana kwamba ndo tunakufa hivi. If that happens, believe me, ndio mnakufa hivyo. Moyo wako unapokuwa umetulia, unaweza ukatuliza dhoruba nyingine yote ya nje. And so kwenye Marko sura ya 4 maandiko anasema ikatokea dhoruba ikaanza kupiga kile chombo, akina Petro wakapanic, na maadamu walipokuwa wamepanic, hamna kitu walichoweza kufanya kutuliza ile dhoruba. Tunakufa, tunakufa, tunakufa. Wanaenda kumtafuta Yesu, wanakuta Yesu amelala katikati ya dhoruba. Yesu amelala, na alipoinuka hakuamka kwa kupanic kwamba kuna dhoruba eh. Mm-mm. He was relaxed. Maandiko anasema akaikabili ile dhoruba, akaiambia peace be still, akacommand peace ile ambayo anayo moyoni mwake itokee kwenye mazingira yake ya nje. Ni ulichonacho tu ndani ndio unaweza ukakiachilia nje. Kama hakuna amani ndani yako, hakutakuwa na amani kwenye masuala ya nje. Amani iwe shwari kuu, na amani ikatokea kule nje. Kwa nini? Kwa sababu iko ndani yake, ndio iliyomfanya aweze kulala katikati ya ile dhoruba. Anasema linda sana moyo wako. So kumbe tuna kazi ya kulinda mioyo, na moja ya vitu tunalinda mioyo isiingiwe navyo ni dhoruba. Kondo, habari yangu imeishia hapa. Kondo, nakufa hivi. No, calm your heart, unyamazishe moyo wako.